Kwa majina yangu naitwa Edward Naigisa Laizer almaarufu Tanzanite, ni mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya CCM kwenye kata yetu ya Saranga hapa kwenye jimbo letu la Ubungo, Dar es Salaam. Leo tulikuwa na uzinduzi wa kampeni ya mojawapo ya majimbo yetu katika tarafa ya Magomeni ambayo ni jimbo la Ubungo, kwani wilaya yetu ya Ubungo ina tarafa mbili, tarafa ya Magomeni na tarafa ya Kibamba. Kwa hiyo leo tulikuwa na uzinduzi kwa mbunge wetu wa tarafa ya Magomeni katika jimbo letu la Ubungo, ambaye mgombea wetu ni Kitila Mkumbo, Profesa Kitila Mkumbo, ambaye alikuwa ni katibu wetu wa Wizara ya Maji na sasa alipata ridhaa ya wananchi kuchaguliwa katika mkutano mkuu na kurudishwa na vikao halali vya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa jimbo letu la Ubungo. Mkutano wetu ni mzuri katika uzinduzi wa kampeni katika mojawapo ya majimbo yetu haya, na tumeona jinsi gani alivyozungumza mambo makubwa ambayo atayafanya, mambo makubwa ambayo atafanya katika wilaya yetu ya Ubungo, kwa sababu kama mbunge pia baadaye atakuja kuwa ni mmojawapo ya watu wanaounda halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo kwa kipindi kirefu kimekaa chini ya wapinzani. Meya akiwa upinzani na naibu meya akiwa wapinzani, lakini madiwani wengi pia wakiwa ni wa vyama vya upinzani. Jumapili na sisi sasa jimbo la Kibamba chini ya madiwani wetu 6, ambao sasa huku Magomeni kwa Kitila Mkumbo kuna madiwani 8, na kwetu sisi jimbo la Kibamba katika wilaya ya Ubungo katika mojawapo ya kata yangu ya Saranga ambako nipo tuna madiwani 6, ambao madiwani 14 ndio tutakaounda halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo siku ya Jumapili na sisi tuliamsha dude pale viwanja vya Magufuli, na kauli mbiu yetu itakuwa ile ile, kuchagua mafiga matatu kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tumeona Rais Magufuli amefanya kazi kubwa, na sasa anahitaji sasa watu watakaoingia kwa kasi kubwa kumpokea kufanya kazi katika manispaa ya Ubungo. Na nimuondoe shaka kabisa Mheshimiwa Rais, lakini waondoe shaka wana Ubungo kwamba watakapotupa madiwani wote 14 kura tarehe 28 Oktoba, ndivyo jinsi ambavyo tutakutana madiwani wote 14, lakini pia tutapata dhamana ya kupata madiwani 6 wa viti maalum. Hivyo tutakuwa madiwani 20 katika manispaa ya Ubungo. Na sisi kama madiwani sasa 20 tutakaa na kuunda halmashauri ambao tutachaguana apatikane meya na apatikane naibu meya ili kuunda halmashauri au manispaa ambayo iko chini ya wilaya ya Ubungo. Na wilaya ya Ubungo sasa ndio itasimamia maendeleo yenu. Kwa hiyo maendeleo ambayo tutayaangalia sana, tutaangalia kwenye ajira ya vijana, tutaangalia kwenye mikopo ya wanawake, tutaangalia katika miundombinu, fursa kwa kina baba na mikopo kwa kina baba na kina mama kwa pamoja. Kwa namna ya kipekee ni kwamba Ubungo, wilaya ya Ubungo ni mojawapo ya wilaya za kimkakati. Na kwa sababu ni wilaya za kimkakati, sina shaka kama watatupa ridhaa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, tutakuwa na halmashauri ambayo ni very strong, ambayo kwa namna yoyote italeta maendeleo ambayo ni ya kasi kubwa kwa wananchi. Na kwa sababu ni wilaya ya mkakati, miundombinu itaboreshwa, huduma za elimu, kuongezwa kwa madawati, matundu ya kutosha kwenye vyoo. Tumejipanga kama madiwani ambao ni mahiri kuungana na wabunge wetu wawili sasa, Isa Jumanne Mtemvu kwa Kibamba, lakini na Ubungo Mkumbo Kitila kwa upande wa Ubungo, kuunda halmashauri na kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ya kasi na kujenga culvert za kutosha. Tuna maculvert au mabonde yasiyopitika. Kwa hiyo tuwaondoe shaka wananchi. Tunarudia kusema tunaomba kura zao kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini tunaomba kura zao kwa wabunge wetu wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi ya yote tunaomba kura za kutosha kwa jembe letu Simba wa maendeleo John Joseph Pombe Magufuli apate kura za kutosha ili tukaunde halmashauri na pia awe sasa na watu wa kuwatuma huku chini kuchapa maendeleo na kuleta maendeleo kwenu enyi wana Ubungo. Tunaomba kura zenu tarehe 28 zote kwa mafiga matatu ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Liberata Samson, ni mgombea wa udiwani wa viti maalum kutoka kata ya Saranga. Leo tumefanya uzinduzi mkubwa katika jimbo letu la Ubungo, kata ya Makuburi. Nyinyi wenyewe mmejionea mwitikio mkubwa wa wananchi wa jimbo la Ubungo. Lakini Jumapili tunakwenda kufanya uzinduzi katika jimbo la Kibamba ambalo ni jimbo liko ndani ya wilaya ya Ubungo. Wananchi wa Ubungo wana mwitikio mkubwa sana na tuna matumaini makubwa safari hii tunakwenda kupata kura za kishindo kuanzia Mheshimiwa Rais, wabunge wetu wote wawili, ambayo jimbo la Ubungo ni mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia jimbo la Kibamba mbunge wetu Isa Jumanne Mtemvu, pamoja na madiwani wote 14 katika wilaya yetu ya Ubungo. Na tunakwenda kuandika historia. Kama mnavyotambua kwamba majimbo haya mawili yalikuwa yakiongozwa na upinzani, lakini kwa sasa hivi yatakwenda kuongozwa na CCM kwa kata zote 14 pamoja na wabunge wetu wawili ambao tunakwenda kuunda halmashauri ya manispaa ya Ubungo. CCM oye!
Kwa majina naitwa Seif Rajab Kibangu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ubungo. Niseme tu leo tumezindua kampeni kwa jimbo la Ubungo. Ni mwanzo mwema ama mwanzo mzuri kwa chama chetu, tukiwa na imani kwamba tarehe 28 Oktoba tunaenda kuchukua ama kukomboa majimbo yetu mawili, jimbo la Kibamba na jimbo la Ubungo, pamoja na madiwani wetu wote wa kata 14. Tuna imani kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya yale ambayo wananchi wanataka. Tunasema kama Chama cha Mapinduzi tutasafisha nyumba zote ili kwamba kibaki Ubungo ibaki ya kijani kuanzia madiwani mpaka wabunge. CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.